Kwa hiyo jambo la pili, al-aqlu, mfungaji anatakiwa awe na akili timamu. Kwa nini akili timamu? Akili timamu ni miongoni mwa riziki ambazo amekuruzuku wewe Mwenyezi Mungu, ili uwe unafanya mambo ambayo unayafanya mambo ambayo yatakwenda sambamba na kijamii, lakini pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili ndio inakusaidia wewe kufanya jambo ambalo ni kwa usahihi. Huenda ikawa yule mtu muda ule hana akili nzuri, anaweza akakwambia kwamba mimi nimefunga bwana, alafu baada hapo kwamba mimi nimefunga, unamkuta yuko pale nje pale, anafanyaje? Anakula, alafu anakwambia mimi nimefunga bwana. Kumbe huyu ni mwendawazimu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Si wapo watu maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu aongoze. Utakuta kuna kipindi fulani inafika, yule mtu anakuwa ni maghrumu, yani akili yake haiko sawa, bana mwezi mchanga huo, yani ina maana kwamba akili fulani imemjia ambayo sio nzuri. Kwa kwamba sasa kama itakuwa hana akili hawezi kufanya lile jambo kisawasawa, anaweza yeye popote pale, hata msikitini akaja akakojoa, hata barabarani akajisaidia. Kwa hiyo kwamba yule sasa moja kwa moja sheria imemtoa. Kwa hiyo awe na akili timamu.